Niliwaambia kwamba nitaenda kuonana na bibi harusi mwenyewe ambaye ndio mlengwa wa ile hekaheka iliyopita ya yule mwanaume ambaye alikuwa anahitaji ushauri kutokana na kwamba asikia nyumba ndogo yake inataka kuolewa, imetolewa mahari, kitu ambacho kimemfanya kiukweli achanganyikiwe mpaka kuhitaji msaada. Sasa nimezungumza na binti ambaye amesema ni kweli yeye amekataa kuolewa mke wa pili na huyo mwanaume, na sababu kubwa ya kukataa, anasema kwamba yeye anaona kabisa hataki kuwa mke wa pili kwa sababu anasema hawezani na mke mkubwa. Anasema mke mkubwa ni mkorofi, sijui anahisi kwamba kama ana imani za kishirikina na nini, yani hivyo. Wamesema yeye hawezi kuolewa mke wa pili kutokana na tabia za mke wa yule bwana mkorofi, kwa sababu ashamfuata nyumbani kwao kama mara tatu kumtukana. Kwa hiyo ameona ndio maana alikuwa anamwambia yule mwanaume kama unataka kunioa mimi muache mkeo. Sasa na ndio hivyo mwanaume, kitu ambacho kimeshindikana. Sasa msikilize binti. Binti anasema yeye alikuwa hajajua kama huyu mwanaume amenifuata mpaka alivyoshtuliwa na mtu kwamba hebu sikiliza redio, ndo akamsikia huyo mwanaume. Lakini binti amekiri ni kweli alikuwa akimpenda zamani. Na kitu kingine alichokiri anasema kwamba yeye ni msichana na anakuwa, kwa hiyo hawezi kuendelea kukubali kubaki na mume wa mtu wakati tayari ameshatokea mwanaume ambaye hana mke wala hana mtoto na yuko tayari kumuoa na anaonyesha anampenda, yani yule mwanaume anampenda yule msichana. Kwa hiyo ameona bora aende huko akaangalie maisha yake atakavyokuwa, kwa sababu anatamani kuolewa. Anasema hakuna mwanamke ambaye hatamani kuolewa. Kwa hiyo ndio maana na yeye anatamani kuolewa na anapenda kuolewa, lakini mwanamume aliyokuwa naye ambaye yuko naye kwa muda wote ana mke wake na yeye hayuko tayari kuwa mke wa pili wa huyo mwanaume. Sasa msikilize huyo binti akiwa anaelezea jinsi ilivyokuwa mahusiano yao mpaka hapa yalipofikia.
Mimi nimepigiwa simu na mtu akaniambia fungulia Clouds.
Ukapiga.
Mimi kweli nikawasha redio nikawa nasikiliza.
Mm.
Lakini mimi na yeye kwa kusema tuna miaka 15 uongo, lakini kwa kusema tulizaa kweli mimi na yeye tulizaa. Na kabla ya kuzaa mimi na yeye tulikuwa na mahusiano.
Mm.
Kipindi hicho yeye na mke wake walikuwa wametengana.
Mm.
Walivyotengana na mke wake, mimi ndo tukaanza mahusiano na yeye. Kipindi wametengana mke wake alikuwa ameondoka na kila kitu ndani.
Mm. Mm.
Aliacha kapeti tu na feni.
Mm.
Na mwenyewe tena anajua. Basi kipindi na mahusiano mimi kwake nilikuwa naenda, lakini sikuwa nikiishi naye.
Mm.
Mpaka akanunua vitu vingine. Imeenda mimi nikiwa na mimba miezi 3.
Mm.
Mke wake wakarudiana, mimi nikawa nasikia kwa watu, mwisho wa siku kuja kumuuliza akaniambia kweli wamerudiana.
Mm. Mm.
Basi nikamwambia mimi sawa, kama umeamua kurudiana na mkeo, mimi sina jinsi, ila naomba tu cha kufanya, wewe nihudumie mtoto na hii mimba mpaka atakapozaliwa.
Mm.
Kanijibu basi sawa, tukawa tunaendelea na mahusiano. Tumekaa imeenda, mimi nimejifungua. Imefika kama miezi 2, mwanangu ana miezi kama 2.
Mm.
Mke wake akaja akasikia kwa mwanaume wake ana mtoto nje.
Mm.
Basi yule mwanamke siku akanipigia mimi simu, kwanza akampa simu mwenyewe mwanaume. Akanipigia mimi simu akaniambia kuanzia, mwanaume mwenyewe ndo akaniambia sasa kuanzia leo mimi huyo mtoto sio wangu na wala usiniambie chochote kuhusu mtoto. Mimi nikamjibu sawa, mbona na muda mrefu sijakupigia simu kuuliza chochote kuhusu mtoto wangu, nahangaika naye mwenyewe. Mimi nikamwambia basi sawa. Basi kipindi tuna nani, mimi nalea mwanangu mwenyewe, mwanamke wake akawa ananitukana kwenye mtandao wa kijamii, anaposti, anaandika sijui huduma mtazisikia kwa serikali za mitaa, sijui ni na nini, maneno kibao ananiandikia, anaongea.
Mm.
Basi mimi na tunaendelea hivyo hivyo, maana mimi nilikuwa namjibu. Basi tunajibishana mitandaoni, imeenda ile hali imeisha. Sasa kipindi wakati nalea mwanangu mwenyewe, yeye ni sikuwa naye, aliniacha na mtoto peke yangu, ndio nilipokutana na huyu mwanaume ambaye anasemekana anataka kunioa.
Ndio.
Kukutana naye ndo akawa ananisaidia, tunalea mtoto, tunafanya hivi, akawa ndo mtu wangu wa kunisaidia, akanipeleka mpaka kwao nikiwa na mwanangu. Imeenda kimi mwanaume nilikuwa simpendagi huyu ambaye alikuwa anataka kunioa.
Mwanaume huyo? Mm.
Kusema kweli nilikuwa nampenda yeye kweli, wala nisiongope. Basi imeenda mimi tukarudiana, yeye akaja kama binadamu kaniomba msamaha, kufanyaje? Mimi kama binadamu nikarudisha moyo nyuma, nikafanyaje? Nikamsamehe mimi yule mwanaume kule, nikaachana naye. Lakini muda huo na yeye pia alikuwa kashatoa barua ya kutaka kunioa.
Kukuoa. Yule alikuwa anakusaidia au yeye mwenyewe?
Yeye alikuwa anataka kunisaidia, alikuwa ananisaidia yeye.
Alikuwa anakusaidia na mtoto.
Basi imeenda mimi yule mwanaume nikamwambia mimi sikuhitaji tena, nataka kuishi maisha yangu na mwanaume wangu, tumerudiana. Na huyu mwanaume anajua kila kitu, kama mimi nilishazaa, nilishafanyaje, kwa kila kitu alikuwa anajua. Basi lakini mwanaume mimi hakutaka kuniacha. Akaniambia mimi siwezi Kuishi bila wewe. Basi imeenda, mimi tumerudiana kweli, kanipangia, kaninunulia vitu vya ndani.
Yeye huyu baba mtoto sasa.
Yeye baba mtoto kaninunulia vitu vya ndani, lakini mimi kila siku nilikuwa namwambia itafika siku mimi itabidi mimi msichana siwezi kukaa kila siku nikasubiria kuhusu wewe mwanaume wa mtu na una familia yako.
Mbona anasema alikwambia akuoe?
Kwa kuniambia nioe, kweli aliniambia nioe, lakini mimi nilimkatalia kutokana na mambo ya mke wake. Mimi nilimwambia kabisa, mimi siwezi kukubali kuolewa mke wa pili kutokana na mke wako, unajua kila kitu cha mke wako, hakuna ambacho kijui. Mimi nikamkatalia, nikamwambia mimi siwezi kukubali kuolewa na mke wa pili kutokana na mambo ya mke wako yote unayajua. Mimi siwezi kukubali kuolewa kwa sababu mwisho wa siku utaniponza mimi, yule hawezi kukubali mimi kusikia nimeolewa mke wa pili. Basi tukawa tunaendelea hivyo, nikamwambia lakini ipo siku mimi ikitokea bahati mimi ya kusema kuna mwanaume anatokea nioe, mimi nitaolewa na nitakuacha. Ananiambia kwa hiyo shida yako kuolewa, si ndio? Au walikuwa kwenye ndoa tu wenyewe wanatamani kutoka. Nikamwambia sawa, lakini kila mtu na riziki yake. Yeye kweli alinipangia mimi, alininunulia kila kitu, lakini mimi nilimwambia sasa mwisho wa siku yule mwanaume amekuja akaja kutoa mahali ni ya kufanyaje? Kunioa.
Ah, huyo alokuoa mara kwanza.
Alileta barua mara kwanza ambaye ni mwanzoni nilikataaga.
Na yeye huyu baba mtoto alishakuleta barua?
Alishawahi kuleta kipindi nikiwa mjamzito. Basi lakini sasa hivi imekuja hii riziki, mimi nikaamua bora nifanyaje? Nikubali tu niolewe. Kwa sababu siwezi kukaa kumsubiria mwanaume wa mtu, yeye ameshakuwa mwanaume wa mtu na tayari ana familia yake.
Kweli.
Siwezi kukaa kuendelea kusubiri. Na mimi hapa sikuwa hata siku moja, hamna mtu mimi alikuwa na mimi, watu wengi walinishauri, usije ukarudiana naye, sio mwanaume, hawezi kumwacha mkewe, kila neno liongelewa. Lakini mimi sikutaka kumsikiliza mtu. Niliangalia napenda wapi, niliangalia msimamo wangu ni upi. Lakini kila nikiendelea mwenzangu anaonyesha dalili ya msimamo wala nini. Kwa sababu mimi hapa msichana sasa hivi na umri unaenda, na uzuri sio wasichana ni muda mrefu, muda mfupi, hatuna muda mrefu.
Ndiyo.
Yeye mwenzangu mwanaume hata na miaka 60 atatafuta mwanamke atapata na ataoa. Mimi nishafika miaka 30 40 nishachoka, kashanzaisha watoto 4 5, atanioa nani? Nani atanitaka tena? Kwa hiyo ndo maana na yeye ana mke wake, na ndo maana nilichukua uamuzi huo.
Na yeye ana mkewe.
Lakini
Kwa kuolewa naye kwa sababu mke wa pili umekataa kabisa?
nimekataa na siwezi kuolewa mke wa pili. Kaa na mke wake mimi simuwezi hata kidogo.
Mke wake ana nini?
Mke wake ana mambo yani ya kiushirikina shirikina na anatangaza hadharani. Kwa sababu mpaka mtu anafikia anasema yeye mdangieni lakini msizae naye. Sina muda kuzaa kulea watoto haramu. Anamaanisha nini?
Lakini huyu binti anasema huyo mwanaume alishakuwa na mwanamke mwingine, yani na mke mwingine mkubwa hapo awali kabla hajawa na mke huyu ambaye yuko naye sasa hivi. Anasema alikuwa naye na wamezaa watoto wawili. Anasema baada ya huyu kutokea huyu wa pili, yeye ndo alisababisha yule wa kwanza akaachwa akaolewa yeye. Kwa hiyo naye anauliza kitu gani kinachoshindikana basi huyu kuachwa yeye aolewe? Jamani nyie.
Na kabla ya hapo ana watoto wawili. Kabla ya mke huyu ambaye yuko naye, ana mke mwingine ambaye alimtelekeza. Huyo mke ana watoto wawili. Mimi hapa ndo nafanyaga kupiga makelele. Watoto hivi, watoto hivi, na watoto wake mimi wananijua wengine wawili. Wanakujaga hadi hapa nyumbani kwetu, wananifuataga labda mama hivi, hatuna viatu, mama nani baba hajatuletea hela ya shule, baba mama katutuma hela ya chakula. Mimi nafanyaga saa nyingine kupiga makelele mpaka kwa ndugu zake kote najulikana, dada yake ananijua. Naendaga napiga makelele kuhusu watoto, naongea. Yule wifi yake mimi ambaye dada yake yeye huwa ananiambia kabisa yule nani mwanamke wa kule anatuma kabisa message, sitaki kuona mtoto wa mtu huku. Na watoto ambao tayari yeye ameolewa amewakuta. Na mke wa mwenzie aliachwa kwa sababu yake yeye. Kaachwa yule ndo kaolewa yeye, alikuwa kimada kama hivi mimi nilivyokuwa mwanamke wa nje. Na ndo alivyokuwaga hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku yule kaachika, watoto wametelekezwa, watoto hawahudumii. Mpaka mimi nifanye kupiga makelele. Watoto wale kawakuta, anawasaidia mangapi? Mbona kwa kusema mwanaume hana uwezo kukaa na watoto wake sio kweli, lakini mwanamke ndo hataki. Inavyoonekana sijui mwenzetu ndo mjanja sana mambo ya ushirikina, kwa kumkamata mwanaume. Lakini mimi sio kama nimemwacha au nimemsaliti kutokana na sijui nimefanya makusudi au mahusiano yalikuwepo muda. Na yeye kila kitu anajua, kwa sababu nilivyodeana nilimwambia kabisa mimi kuna mtu alikuwa ananihudumia na mambo ya huyo mwanaume kama alitoaga barua alikuwa anayajua kila kitu. Sio kama alikuwa hajui, kila kitu nilishamwambia anakijua.
Ni kweli alikuwa amekupangia nyumba?
Kweli amenipangia ndio chumba.
Na kila siku alikuwa anakupa hela ya matumizi?
Kila siku ndio alikuwa ananipa.
Du. Lakini huyu wakati pamvu imeletwa na tarehe yeye alikuwa hajui.
Alikuwa hajui, yeye alikuwa hajui, lakini pia hakusikia kwa watu. Mimi mwenyewe nilimwambia bibi yangu amuite amwambie. Na kweli kabisa bibi yangu mimi ndo alomuita akamwambia.
Akasemaje?
Ndio hivyo tu, akawa analalamika, akawa analewa kila siku, mtu kawa mtu wa kulewa tu, ananiambia sasa hivi nakupenda kuacha siwezi.
Lakini wewe pia unampenda.
Nilikuwa nampenda.
Sasa hivi.
Sasa hivi mimi ni mke wa mtu mtarajiwa. Yeye anajua kabisa mimi kuna mtu nilizaa naye, anajua.
Ah, lakini anajua mmeachana.
Anajua tumetengana yeye. Alikuwa ananihudumia wala siwezi kumuongopea. Tena ananihudumia haswa.
Maskini.
Tena ananihudumia saa ingine mpaka niko na watoto wake hawahudumii, leo inaniuma namsema. Kwa sababu mimi naweza kanigea 10,000 sasa hivi, nikimpigia simu na shida 20,000 anatuma hapo hapo. Watoto wakija wanakwambia hawajala, mara viatu hawana. Mpaka leo inaniuma, nilikuwa namsema kila siku. Hata mwenyewe angekuwepo sasa hizi hapa angesema.
Nikachanganyikiwa.
Anaonekana kachanganyikiwa, maana anatia huruma. Ukimwona anatia huruma. Analia kila siku.
So utafanyaje umsaidie?
Sina cha kumsaidia, inabidi tu cha kufanya, inabidi anisahau kwa sababu imefika wakati kila mtu inabidi apite njia yake.
Naona nataka ndoa.
Kama riziki mwishoni imefika. Kwa sababu mimi siwezi kukaa hivi hivi kila siku na yeye mume wa mtu. Kwa sababu nilishamwambia kama unataka kunioa mimi siwezi kuolewa mke wa pili. Mwache mke wako njoo nioe. Mbona uliweza kumwacha mke wa kwanza ukamuoa yeye? Kama na mimi bora nioe. Na mke wa pili tu alikuwa analizungumzia, lakini hawezi kufanya, anamuogopa mke wake, hawezi kunioa mimi mke wa pili. Anaongea tu hivyo kufurahisha watu na anajua kwa sababu sitaki basi.
Na ni kweli mke wake alishakuja kufanya fujo hapa kwenu?
Alishawahi kuja karibia mara mbili au mara tatu.
Anakutafuta.
Ndio hivyo tu anakujaga akionaga ndio hivyo anakuja mwenyewe. Akijisikia kunitukana kwenye simu akinitukana na mimi nikimjibu ndo anakuja hapa.
Anasema?
Ndio anasema tu ndo saizi mwenye mume wake OG sijui ni na nini.
Ndio anaposema.
Anaongea maneno kibao, akijisikia kutukana anatukana. Ndio mimi nimepata wa kwangu, lakini mume wake ndo hataki kuniacha.
Anakung'ang'ania.
Yeye mume wake ndo ananing'ang'ania.
Maskini anakupenda.
Sababu yeye ndo hataki kuniacha mpaka anapita kwa watu, kila mtu anampigia simu. Mpaka kufikia kwenda kwa Geah, sijui mwenyewe ndo kaenda kutafuta suluhu, hata sijui. Mimi hata siwezi kumchamba wala siwezi kumsema chochote, na ndio maana hata nilivyosikia mimi sijampigia simu wala nini. Mimi nimenyamaza kwa sababu najua kitu gani anachokipitia kwa sasa. Kwa nimeamua tu kumwacha, nimemnyamazia kimya. Najua yote haya anayafanya kutokana na akili sasa hivi jinsi ninavyompeleka, haelewi afanye nini, kachanganyikiwa, ndio hivyo. Yeye kitu ambacho hakuwahi kutegemea kama mimi nitakuja siku tutakuwa tumeatangana kama hivi. Kwa sababu kashazoea kila siku nipo, anakuja tunacheka tunafurahi, lakini ndio hivyo, kila kitu riziki.
Harusi lini?
Nitawalika.
Mambo kama yote, watu na mapenzi yao mjini, watu na mambo yao mjini kama wanavyoona bibi. Na mwenyewe msichana anasema hivi, anakumbuka na fadhila kipindi huyu bwana wamekosana, akawa amerudi kwa mke wake, akamwacha yeye akiwa mjamzito na mtoto. Baadaye anasema alimkana kabisa, sijui mke wake alimchimbia mkwara, mwambie huyu mtoto sio wangu na sitomhudumia sijui. Baada ya mke kujua, kwa sababu anasema baada ya mke wake kujua ilizuka tafrani kidogo, ugomvi na nini. Kwa hiyo anasema anakumbuka fadhila kwa sababu wakati yeye ameachwa na huyu mwanaume akiwa na mtoto, alitokea huyu mwanaume ambaye ndo sasa hivi anataka kumuoa, ambaye tayari ameshatoa posa. Anasema alivyotokea huyu alimkubali yeye huyo dada na mtoto wake wote alikubali kuwalea. Sasa anasema amekaa amekumbuka fadhila, na anadai kwamba wakati yuko na huyu mume wa mtu, wakati yuko naye akiwa anaendelea kumhudumia na kila kitu, lakini huyu pia alikuwepo. Anasema alimweka pending, alikuwa anaangalia kwanza msimamo wa huyu baba mtoto kwamba vipi ndoa itakuwepo. Umeelewa? Sasa kaona ndoa huku haiwepo, huyu bwana hana mpango wa kumwacha mkewe, ndio maana yeye akaamua aende kwa huyu huku. Anakiri kweli alikuwa akimpenda baba watoto, lakini sasa hivi tena ameshakuwa mke wa bwana mtarajiwa.
Yaani huyu huku mimi nilikuwa yupo tu ambaye kama yani tuseme sijui kivuli. Yaani yupo tu naye kwa sababu ndio hivyo hivyo naye kama huyu tu.
King'ang'anizi.
Ukimwambia kitu sikutaki haelewi, sikutaki haelewi. Na yeye kwa sababu na hivyo ilibidi niwe naye kwa sababu ni mtu ambaye ameonyesha nia.
Wewe kama hivyo akutaka kukuoa.
Na mpaka imefikia sasa hivi anataka kunioa, mimi inabidi yule niachane naye kwa sababu nishajua penye nia njema ni wapi. Kwa sababu siwezi kuacha kule, hana mtoto hana mjukuu, na mvulana mdogo tu ana kazi yake, na kaamua kunichagua mimi, kwani anaona wasichana wangapi? Wasichana wengine hawaoni. Siwezi kukataa kama ndo riziki yangu Mungu kaniandikia ndo hiyo hiyo moja. Nikataa kesho mimi nitakuwa mgeni wa nani? Kwani mimi sioni aibu kwamba kila siku anatembea na mume wa mtu? Naona aibu na mimi najisikia vibaya. Kitanda godoro mimi haviwezi kuchukua. Thamani yangu haifanani na kitanda wala godoro. Mimi hata kitaka kwenda kuvichukua hata sasa hivi akavichukue. Lakini pia ukiwa heshima ya mwanamke siku zote ndoa.
Mtu hata awe na hela vipi, lazima ndoa, kila kitu ndoa. Lazima kuna kitu atakapungukiwa mume. Acha na mimi nikajaribu maisha yangu. Ndo riziki yangu Mungu kaniletea.
Kwa hiyo kipindi kile yule yupo ulikuwa umemweka tu pending.
Nimemweka pending.
Ulivyoona kanyosha maelezo.
Nimeona kanyoosha maelezo, basi ndo nimeenda huko.
Du.
Kwa cha kufanya inabidi tu akubali matokeo. Mimi sawa ataumia atanisahau. Mimi bwana niliumia. Kaniacha mimi, kanitelekeza na mtoto, nimeumia. Mkeo akanizidi kunisakama na maneno. Yote nimevumilia, nilikuwa naumia hasa. Lakini ndio hivyo, kwa sababu pia hata hivyo watu wanasemaga pia mtu unakumbuka na fadhila. Yule mvulana watu alinipenda hivyo hivyo na mtoto wangu, wala kunibagua, alimfanya mtoto wangu kama mwanae.
Kwa hiyo baba yake mtoto vile kurudia ndo akamwachia leo karudi kwa baba mtoto.
Nikamwacha nikarudi kwa baba mtoto, si ndio wanasemaga wanawake mwalimu wetu kipofu.
Sema ulikuwa unampenda baba mtoto.
Nilikuwa nampenda, uongo dhambi, nilikuwa nampenda ndio.
Lakini sasa hivi
Sasa hivi tena ndo basi mimi mke wa mtu.
hey, habari ndio hiyo.
Kwa hiyo ndo hivyo, mke wa mtu mtarajiwa kama mwenyewe anavyosema, muda wowote kuanzia sasa wanafunga ndoa hivi tunavyozungumza. Hawajataka kutuambia tarehe rasmi, siku rasmi, kwa sababu kama ana wasiwasi nafikiri. Ila pia nilizungumza na baba mzazi, nilizungumza naye ambaye ndo alopokea posa na ana haya ya kuongelea. Baba naye amechachuka hatari.
Toka hapa tuende kwa mkewe kule, kwa mke mwingine yule.
Baba na wewe.
Si umeelewa? Ana mwanamke mwingine kamtelekeza.
We.
Bana mwacheni.
Hatuendi huko.
Twende, mimi nakwambia gea mimi sio kwangu wewe.
Baba bwana nini uende wapi?
Twende. Tena usinitoe kipande, nitoe mzima mzima ili anione.
Bwana msimtoe mambo ya aibu mimi sitaki. Haya. Mtoe bwana, baba kule ukweni hivyo mimi simo.
Kwa kweli.
Ah, huko ni kwa bwana harusi.
Mambo ya aibu mshafika karibu. Mama yake kwanza iko kipindi anasikiliza.
Ah. Mamake.
Mama yake ndio.
Sasa wewe mimi sababu mimi nataka nimwage.
Mwage, ya mwage.
Ndio kwa sababu mimi kwanza.
Unarudisha mali ya watu. Ya mwage. Mali ya watu arudisha.
Sasa mimi ndo aona semaje mama?
We abwage, yabwage.
Haya mwage mali ya watu anarudisha.
Basi usinitoe.
Bwana msimrekodi
Ah.
Huyu hapo.
basi.
Wewe mbondoka hapa.
Wewe sio
Usinichanganye mimi saizi hapa.
Ehe, mniambie baba, mkweo amelalamika kwamba mchumba wake mnamuozesha kwa mwanaume mwingine.
Du, yule bwana kiboko kwanza.
Mm.
Yule bwana mimi nakumbuka si alileta barua simu ya miaka mingapi iliyopita.
Mm.
Lakini yule bwana kwanza alimtia ujamzito huyu binti.
Mm.
Akamtembea naye, akazaa naye. Yule bwana swala la huduma likaa kipengele.
Mhm.
Huduma hadi tumeenda serikali za mitaa.
Mm.
Yule bwana hataki kutoa huduma. Mkewe akaja kujua.
Mm.
Akaja hadi hapa.
Mm.
Mimi bahati nzuri kwa sababu mimi mtu wa watu, najulikana na kila mtu.
Mm.
Mimi binti akanijua sababu namfahamu. Mimi nikamwambia huyu mumeo kwanza ameleta barua kwangu.
Mm.
Kamtuma mtu alete barua. Sasa mimi kwa sijui kama wewe ndo mkewe na siwezi kumkataa sababu mimi Muislamu.
Mm. Mm.
Mimi nimng'ang'anie wa nini wakati mimi mtoto wangu.
Mm.
Kwa hiyo basi kaenda ile bibi anakuja anafanya fujo hivi na hivi, binti huyu ana mtoto wake mdogo. Kabidi yule bwana hata swala la kupanga chumba kumpangia huyu binti akawa hataki. Mimi mwenyewe nikatoa kwenye nyumba yangu ya ulisi wa babangu.
Mm.
Ikabidi nimpe aende akakae kwa babu yake kisiwani.
Mm.
Nikamwambia chumba hiko mwanangu kaa.
Mm.
Yule bwana yule bibi anakaa anakuja anashinda huku kulala analala kule. Anashinda huku kulala analala kule. Binti yangu namuuliza, huyu bwana sio mwanaume, utaendelea naye? Oh, mimi siendelea naye tena baba. Bahati nzuri kuna kijana tulikuwa tunakaa naye huko huko Kimara huko. Mimi nashangaa nalitoa pikipiki tu bwana, baba panda.
Mm.
Mimi sina nauli, nakaa Kimara nakitaka kuja mjini huku. Mimi sina nauli jamaa. Kwa hiyo nafanyaje? Mtoto wangu bwana, ngoja pikipiki nakuja. Kumbe mkwe wangu mimi sijui.
Mm.
Basi imeendaenda yule bwana akasema bwana lete barua, akaleta barua. Mimi nikauliza jamani, hii barua vipi nyingine? Hii tushaichukua, hii tunafanyaje? Akasema mimi simtaki. Basi tumuite tumrudishie hela yake.
Alikuwa mtaki yupi?
Yaani huyo ambalo za naye.
Wewe
Basi tumuite tumrudishie hela yake. Akasema mimi nitamrudishia mwenyewe. Nikasema sawa. Ikafika wakati mwingine nikasema hapana, mimi nikabidi ubinti nikampa 20,000, nikamwambia mrudishie. Tuili tuichukue hii. Kwa hiyo tukaichukua hii, yule bwana tukamrudishia hela yake, barua yake. Kwa maana hiyo sio mchumba wake.
Mm.
Lakini mtoto bwana usiosikia la mkuu uvunjika guu.
Uvunjika.
Yule bwana kumbe anatembea naye kinyemela.
Mm.
Sisi hatujui wala si hatuna habari. Tembea naye kinyemela. Kila nikimuuliza mke wangu, bwana mbona mimi nasikia hivi na hivi, hivi na hivi. Ah, hamna. Kweli mama, hamna. Haya, tupo hapa. Basi kidogo kidogo. Mimi nikisafiri yule bwana nasikia anakuja nyumbani. Rudi yule bwana arudi. Kwa sababu alishakuwa mkwe wangu. Kwa hiyo hata akiniita mimi mkwe sikatai. Kwa sababu si alishazaa na binti yangu.
Mm. Mm.
Sikatai. Basi imeendaenda yule bwana ikabidi yule bwana akaleta barua sasa, yule mwingine akaleta barua. Ikabidi tukaisoma, kuisoma, mama tunapokea hii barua unasemaje? Ipokeeni, rudisheni majibu. Mali shingapi? Kiasi fulani. Mama kweli kweli sio kweli? Kweli. Basi sawa. Tukamrudishia majibu yule bwana. Rudishia majibu. Majibu akayakubali. Juzi wamekuja kufunga pamvu. Watu pale wamekula mpunga, hata Geah mwenyewe ungekuja ungekula mpunga.
Mm.
Maana ulipikwa wali pale, kuku, nini, mazagazaga kibao.
Ndio. Mm.
Basi. Sasa yule bwana baada ya kusikia kwamba yule bibie kashatolewa hela, ndio yule bwana ndio kuja juu.
Mm. Mm. Mm.
Kuja juu kachanganyikiwa.
Kachanganyikiwa.
Mara azungumze hivi, mara unge hivi, mara unge hivi. Sasa mimi namwangalia. Nikamwambia wewe mkeo unakuja naye hapo unamkataa, unamkana binti yangu, anasema mimi sina mke. Sasa je, sina mwanamke.
Sina mwana.
Sasa je inakuwaje? Mimi nipo Kariakoo nasikia kipindi, nasikiliza, mimi napenda sana kusikiliza Clouds.
Mm.
Nasikia yule bwana anavuka. Nikasema kwa sababu mimi Geah mimi namba yake ninayo.
Mm.
Nikakupigia sana.
Mm.
Nikakupigia nikasema saizi hawezi kupokea, jua ipo kwenye kipindi.
Mm.
Lakini nikasema nitamtafuta tu.
Mm.
Kwa hiyo bwana afadhali ulivyokuja, mimi dukuduku langu ndio hilo. Na hiyo kwamba sio uongo, ni kweli.
Mm.
Kweli binti juzi juzi tu hapa ndio umefunga pamvu wale mabwana.
Ndoa lini?
Ndoa hiyo siri yetu. Manake binadamu nao.
Ya kweli. Kweli.
Maana si akafanya lake. Na kila sana yeye anamwambie, yani sisi tunampa ushauri asitangaze vibaya kwa sababu huyu binti anatembea, atakuja kukuzulika bure, atakuja kuonekana yeye sio vizuri.
Mm. Mm.
Mtoto huyu mtoto wa watu.
Mm.
Leo hii anapopata matatizo nafikiri nani atajulikana nani.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo yeye ni wanawake, mbona wako wengi?
Mm.
Wanawake wako wengi. Ajipange, ajue nimekosea wapi basi. Abaki na mkewe.
Sasa harusi mniite.
Tunakuita.
Siku ya harusi.
Yaani tunakuita.
Mm.
Harusi tunakuita.
Ah.
Itakuwa kini hapa nitakutumia message, siwezi kupigia.
Unaogopa kusema?
Anaogopa kusema binadamu usda. Usda.
Sawa.
Sema yule bwana, namshukuru kweli yule bwana alivyokuwa anamwambia vipi. Alikuwa anampa ukweli. Wewe geo uko unamuogopa si rafiki yako.
Mm.
Lakini yule bwana nani umeita nani Mwijaku Yule bwana alikuwa anampa.
Eh.
Akabaki na mkewe tu basi, ndio ilobaki.
Mm.
Mimi mbona na mke mmoja? Sihitaji hata mwanamke mwingine.
Sawa sawa.
Hali yenyewe sasa hivi kwa kupata 10,000 hiyo inabidi mkagawane nyumbani.
Mm.
Kwa baba tayari ashapokea mahari, tarehe ya harusi ishapangwa, wanasubiri sherehe. Ila bwana huyo bwana na maskani yake na kijiwe chake ambacho pia nilienda hapo kwenda kuzungumza na wenzake kupata maoni yao mawili matatu, ambao kiukweli waliniacha hoi.
Akili hana kivipi?
Kisu kwenye mfupa wewe chizi wewe.
Mapenzi jamani.
Ndio nini?
Yule bwana mwanaume kashaona kupenda, amependa. Achokifanya yuko haya atafuta suluhisho ya penzi lake.
Eti.
Umeona nyumba ndogo haiwahusu.
Unapendeka unapendeka.
Yeye katia hela zake nyingi, katia hela zake nyingi yule. Ndio maana mwacheni. Mwacheni alielie.
Wanawake ngapi walikuwa nao mpaka babaike na mwanamke kama yule na kujinyonga? Hajielewi yule.
Mapenzi jamani.
Tatizo mapenzi tumeswadhalilisha wazazi unajua.
Eti kaka ng'ombe muelewa mapenzi tu amemzidi.
Baba yo.
Umeona eh?
Amenogewa. Kwa hiyo mimi namshauri atulize tu akili. Mambo mengine yaende.
Atafute wengine, wache yule aolewe. Yeye kama atakuwa asingekuja kuoa.
Kwa sijinyonge.
Asijinyonge, wapo wengi. Wapo wengi asijinyonge.
Hawezi kumpata kama yule.
Anachukua tena umo umo. Umo umo atakupatia, achukua umo umo alipomwacha yule achukue tena mwingine umo umo.
Hawezi kumpata kama yule. Hawezi kumpata kama yule.
Wapo wengi tu.
Ile nyumba nilimwambia mimi Omari rudisha kadi hapa pafai.
Kwa huyu ndugu yangu, kwa hichi alichokuwa amekifanya, kwanza ametudhalilisha maskani.
Eh. Eh. Eh.
Kabisa. Kwa jinsi tunavyomjua sisi, yeye ni mwanaume lijali moja mzuri sana.
Mm.
Ndio. Ni mmoja mwanaume mmoja ni muuni sana.
Mapenzi kaka.
Hapana cha mapenzi, kwa sababu huyo jamaa, hilo ni tatizo. Kwa huyo jamaa tuzingua, amezalisha maskani, huyo ni mharibifu.
Mm.
Huyo binti mwache na maisha yake, aendelee na maisha yao, na yeye afanye maisha yake.
Eti.
Ushauri wangu mimi juu ya kujinyonga, kama anakujinyonga kujinyonga maskani hapa tumuone, manake da tunapata shida huko asitusumbue. Sisi asijinyonge, sasa tufanye kazi kumlinda, hatuna kazi hiyo na muda huo.
Ajinyonge.
Mapenzi ya mapenzi gani? Kwa sababu jiulize leo mwanamke huyo anampa nini cha ajabu yeye kuonekana mpaka anapagawa, anaonekana yeye anatudhalilisha maskani. Ametudhalilisha, mimi naumia. Amenidhalilisha sana mimi mwanaume mwenzake, ndugu yangu. Ukiniangalia sura yangu na yake tumefanana sana.
Tu nimeumia sana kwa vitu kama ajabu kama hiyo. Yaani kama kujinyonga. Na kama aje kujinyonga maskani kwenye mti ama tumuone ili asitusumbue.
Na
Asitusumbue. Na msibana tuendi.
Huwezi kujua yule mwenyewe mwanaume muhusika anajisikiaje na mwenyewe mwanamke muhusika anajisikiaje.
Hivyo hivyo.
Je, hamjaingia in deep kwenye mapenzi?
Mwanamke anatabasamu, anafurahi, anacheka. Mwanamke anacheka, anaolewa. Mwanamke anaolewa, anacheka.
Hebu nichukue na ukome kuchukua 10,000 zake.
Nyumba hii
Wewe uchukue 10,000 zake kuanzia leo. Sio ndo dada anahangaika na kuletea hela yeye tu. Mbona unaona pokea katu kushatolewa mahali. Nyoo.
Hii nyumba hii kuna kitu. Watu wakiingia humo hawatoki. Nyumba hii.
Hiyo neno. Hiyo neno hilo.
Watu washindwa kwenda kupakia wahindi wanaita gari waende Coco Beach. Kwa mshangao mwanangu, nyinyi mna vitu vyenu.
Yaani hiyo nyumba hatari. Wako vizuri. Hapo nyumba sasa hivi kuna mjumbe humo humo ndani. Mjumbe anapangilia yani yuko vizuri.
Usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habib ili uweze kuyaona mambo. Wenyewe wanakuambia kunoga mambo, lakini pia usiache kusubscribe.